Bwana Canon na Vika ambaye wako hapa na lay leaders wale wako hapo na waumini wa hii kanisa wote, na sisi tukiongozwa na Deputy President, former President na waziri na viongozi akina Jeremia. God is good and all the time. Mwathani agocwo. Tugeithanie tuciarĩra-inĩ. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Baba Yao. Mũthuri wa kũrĩa Kiambu, ndarĩ wa Kabete, ndarĩ gavana kũrĩa Kiambu. Na nĩndakena mũno nĩ gũka itũũra rĩrĩ. Ĩ gũkũ tikuo kwa mũcere? Ĩĩ, nĩ mũronania nĩ mũrĩaga wega wa mbere. Otherwise, nĩ twakena mũno mũno nĩ ũrĩa mwatũkaribisha. Niĩ mimi ni mmoja wale walikuwa wakifanyia UDA campaign. Mimi ni wale ambaye tulikuwa kwa campaign pale mbele ya UDA. Ithuĩ nĩ ithuĩ twatongoretie campaign ya gũcagũra William Ruto. Sasa ile tulikuwa namchagua, mkumbuke alikuwa anakuja na Biblia kama mtu mzuri sana, mwokovu kabisa. Eh? Lakini baada ya uchaguzi immediately, sijui tulibadilishiwa, sijui alitoa ngozi ile alikuwa naye akaweka ngozi ingine, kwa sababu alianza uongo day one, akadanganya mahaslas wote, hawakupata kitu. Mama mboga hawakupata kitu, kama namna gani? Boda boda hawakupata kitu. Haya, watu ya kanisa hao wenyewe pia si walidanganywa, na sisi viongozi pia tukadanganywa. Bei ya maisha ile watu walikuwa wanatarajia itaenda chini, ikapanda juu. Ikawa sasa hata kusomesha watoto ni shida kubwa. Wale watoto ambayo walikuwa wanamaliza university wakiwa interns, madaktari, kuandikwa na serikali sasa hakuna. Walimu pia interns, simuliana wali JSS, si walishindwa na kuandikwa na serikali? Ni nani? Alafu imagine katika male maneno alikuwa ametuagiza, alikuwa amesema hakutakuwa na vifo holela holela, hati hakutakuwa na watu wanauliwa na askari ovyo ovyo. Juzi mliona vijana walitokea wakiwa na simu na maji, wakisema serikali itengenezwe, ndio hao walipigwa marisasi, wengi wakauawa, si ndio? Si mnakumbuka? Sio maneno hata saa hii bado watu wanatafuta vijana wao. Sasa sisi tukiangalia hivi tumekuwa very bitter, na sisi tuna regret sana kwa nini tulichagua Ruto kama president. Kusema ukweli, inyuĩ nĩ mũrakenio nĩ ũhoro ũcio? Nĩ mũrakenio? Nikio ndio kwa maana sisi ambaye tulikuwa pande ile yake ya UDA, sisi tulipiga about turn, tukaenda kwa yule ambaye alikuwa na Kibaki, ile serikali ambayo iliongozwa vizuri ikaisha vizuri. Si mnakumbuka ni mheshimiwa huyu wako hapa, former President Kalonzo Musyoka, si ndio? Na yeye ndiye anajua vile serikali inaongozwa. Wacha kusoma kwa vitabu, yule ambaye anajua practical za hiyo kuendesha, si ndio? Sasa waliendesha na kijana Wamalwa kwanza, na si ndugu yake ndio huyu Eugene Wamalwa, si ni watu ya Kibaki ama namna gani? Kanate neguo eti ya mwatho eto ya mali na Kibaki na thirikari magitongoria wega. Riu turenda twihokere haria turorete 2027, twihokere muthuri uyu atongorie bururi, tugie na thirikari njega ya mundu ui kuruta wira uria wagirire. Nĩ twaiguithania? Inyuĩ nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo? Sisi tumeona juzi hii serikali wamekuwa very frustrated, wakiona ati watu wote wa Mount Kenya wamehama kwa serikali, sasa wanataka kugawa kura na kuharibu kura za Mount Kenya Region, na ndio mumeona wameanza kugawanyisha wajumbe, ati wengine waende pande hii na wengine waende east na wengine ati waende west. Eh? Na mkikumbuka hawa ambao wanagawanywa Ni wale walikuwa wamepiga kura ya yes kwa ile financial bill wakikataa maneno ya wananchi. Mnaririkana? Sasa sisi kama watu wa Kiambu na Nairobi na Mount Kenya yote tukubaliane kitu moja. Hawa watu wote ambaye wanakubali kugawanyisha mlima 2027 waende nyumbani. Tunakubaliana? Nĩmũgetĩkĩra mainũke? Acio mararegana na mwananchi. Kwa hivyo sisi wote tunasema wacha mlima iendelee vile ilikuwa, iliwachwa na Mheshimiwa Kenyatta ikiwa mlima moja, ikawachwa na Mheshimiwa Kibaki ikiwa mlima moja, ikawachwa na Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ikiwa mlima moja, na sasa hakuna kitu mpya imekuja ila tu makosa ya kuchagua William Ruto. Na kwa hivyo sisi watu ya mlima tutaendelea tukiwa mlima moja, si ndio? Alafu tutaungana sisi watu wa Mount Kenya ile ya zamani, tutaungana na watu wetu wa Gema vile Kenyatta alikuwa ameanzisha, ambaye ni jamii ya Wakamba. Nĩmũgetĩkĩra? Ĩthi athoni aitũ ũhoro wa hiũha ĩ mũndũ ndethaga mũthoni we kana atĩa? Nĩ mũramenya nĩ kũhiũ rĩu? Ĩ mũtironire ũyũ agĩthiĩ kũnyitithania andũ na kũrĩa nĩgetha tũigwo kando 41 against 1. Ũhoro wa hiũha mũndũ athiaga gwetha mũthoni we. Nĩ mũkwenda twethe mũthoni witũ? Nĩ mũkwenda twethe mũthoni witũ? Tohe guoko na igũrũ arĩa marenda mũthoni witũ oke tũteithanie nake. Thank you so much. Mungu awabariki sana. Njamba ya rũrĩrĩ ĩtarĩ guoya ona hĩndĩ ĩrĩa kũromĩte, onokorwo andũ maugaga atĩ nĩarekĩra thaburia mũtwe, ĩtiguo? Nĩ tũkũmũkaribisha Mheshimiwa Jeremiah Kioni, General Secretary wa Jubilee. Karibu sana.